Biashara 17 ambazo anaweza akazifanya mwanamke. Biashara hizi zinaweza zikakuingizia kiasi cha shilingi 20,000 mpaka karibia 200,000 kwa siku. Biashara hizi zinaweza ukazifanyia nyumbani, unaweza ukazifanyia ofisini kama umefungua duka, lakini pia unaweza ukazifanyia mtandaoni. Na biashara hizi anaweza pia akafanya hata mwanaume. Katika hizi biashara 17, biashara namba 9 na biashara namba 2 zitakushangaza. Biashara namba 17 ambayo anaweza akaifanya mwanamke ni kuuza pochi, tunasema mikoba, vinainai na accessories mbalimbali kama pete, hereni. Ni biashara ambayo inafanya vizuri sana hasa mazingira ya mjini kwa wasichana wadogo wadogo, hasa waliopo mazingira ya vioni. Ni biashara nzuri sana kwa sababu siku zote wanawake wanapenda muonekano. Biashara namba 16 nasema ni biashara ya kuagiza na kuagiziwa. Nikisema kuagiza, sasa hivi wanawake wengi wanaagiza bidhaa mbalimbali. Watu wanaagiza mashuka Uganda, watu wanaagiza China, watu wanaagiza Dubai. Kwa hiyo watafuta ambao wanafanya, ujifunze kwao ili uweze kujua walianzaje anzaje. Na sometimes unaweza usianzie hizo nchi, unaweza pengine ukaamua watu hao wanakuagiza Kariakoo, uko zako kijijini, lakini pengine una connection au una mawasiliano na watu fulani ambao wapo Dar es Salaam, Kariakoo, basi unaongea nao. Siku leo watu wanakuwa wanakuagizia mzigo na wewe watu kijijini kwako wanakuamini kwamba bwana tukimwongezeka huyu hapa, mizigo yetu hiyo inafika, tunachukua kwake ndio tunatoa hela. Kwa hiyo biashara ambayo pia wewe mwanamke unaweza kaifanya sana. Na ni kwa nini inaweza kukufaa hii biashara? Kwa sababu tunasema kwenye jamii zetu tunaamini mwanamke ni kiumbe fulani ambaye anaaminika sana, tofauti na mwanaume. Mwanaume ukianzisha biashara kama hii inaweza ikawa kasheshe. Biashara namba 15 ambayo unaweza ukaifanya mwanamke ni kutengeneza na kuuza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Bidhaa mbalimbali za kijasiriamali kuna kama sabuni za miche, sabuni za maji, sijui shampoo, sijui vitenge vya batiki. Hizo zote ni bidhaa za kijasiriamali. Una uwezo wa kushona vikapu, ingia sokoni. Ni biashara ambayo mwanamke itaweza kukutoa sana. Biashara namba 14 ambayo mwanamke unaweza ukaifanya, sema bidhaa za afya. Sasa kama bidhaa zinakuwa zina uasili ndani yake, tunasema natural, asilia, zinakuwa zina mvuto sana kwenye jamii. Bidhaa za afya ambazo unaweza ukauza nazo na matatizo ambayo wanawake wengi sana yanawakumba. Kwanza unaweza ukauza bidhaa za kung'arisha ngozi, muonekano, lakini pia sometimes bidhaa ambazo ziko kwenye trend sana za kupungua uzito. Kama na wewe ni mojawapo mwanga ushatumia bidhaa fulani ukaona matokeo yake, basi anza kuuza ile bidhaa. Na hata kama haya matokeo hujaona kwako, umeona pengine kwa mtu mwingine, unaamini hii bidhaa inaenda kwa msaada kwa mtu, basi anza kuuza hizo bidhaa. Lakini pia kuna wengine wanauza bidhaa za kuchonga sijui shape, kuongeza maumbile. Uza hizo bidhaa, ni bidhaa ambazo kwenye jamii wadada wanazihitaji sana. Kwa hiyo wewe angalia mazingira uliopo, jitangaze na mwisho wa siku unapata wateja. Lakini sio hizo tu, kuna bidhaa za asili kama watu wanasumbuliwa na chunusi, mwanamke kama chunusi anajifeel ni comfortable kabisa. Kwa hiyo kama tayari kuna bidhaa ushawahi kutumia na imekusaidia, basi kuwa balozi wa hiyo bidhaa, mwisho wa siku unatengeneza hela. Biashara namba 13 ambayo unaweza ukaifanya, tunasema biashara ya genge. Biashara ya genge inahusisha mahitaji mbalimbali ya nyumbani, hasa mali mbichi, kwa mfano mboga mboga, viungo mbalimbali kama nyanya, vitunguu, mafuta, mchele. Angalia mazingira uliopo. Kama hauna misho, wewe ni mtu tu wa kukaa nyumbani, basi piga zako kama vibanzi viwili vitatu au weka mwavuli wako hapo, mwisho wa siku anza kuuza genge. Ni biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa sana. Unachukua tu vitu vichache kama nyanya za 2000 elfu ngapi, anza kuziuza. Usilalamike tu sina mishe. Hapana, fanya kitu. Biashara namba 12 ambayo unaweza kaifanya mwanamke ni biashara ya saruni, lakini pia biashara ya huduma ya makeup, lakini pia biashara ya kufanya massage, biashara fulani hivi ambazo zinahusiana, tunasema SPA service. Yes. Kama utapata bahati ya kuwa na ofisi ni nzuri zaidi, lakini kwa wewe ambaye hautakuwa na uwezo wa kuchukua kodi au kulipia kodi kwenye frame, basi unaweza ukaifanya hii huduma kwa kufanya delivery, au unaweza ukafanyia hata nyumbani tu, unasuka ile mishono, unasuka minyosho, mwisho wa siku fresh. Lakini pia unafanya biashara ya saluni ndani yake, unaweza ukauza baadhi ya vipodozi humo ndani, lakini pia unaweza ukauza rasta na ukauza accessories nyingine ambazo wanawake wanazipenda. Biashara namba 11 ambayo unaweza ukafanya mwanamke ni biashara ya kutengeneza bikes. Kuna bikes mbalimbali ambazo zinahitajika maeneo mbalimbali, kwa mfano maeneo ya vioni, maeneo ya stendi au maeneo yote yale ambayo yanakuwa na mkusanyiko.
Kuna bites kama karanga, kuna bites kama ubuyu, kuna bites kama wengine hata vikokoto, kuna bites kama clips, kuna bites kama nini bisi. Hizo ni bites. Hata ukipita maeneo ya maofisini huko, au unaweza ukawa unatengeneza zile bites alafu unapita madukani unajieleza kwamba mwenzenu na bidhaa 1 2 3. Ukishapata maduka 10 30 ya kupeleka bites, basi maisha yako hayawezi kutetereka tena kwenye swala la kipato. Biashara namba 10 ambayo unaweza ukaifanya mwanamke ni biashara ya chakula. Biashara ya chakula ni biashara pana sana. Kumbuka kila siku binadamu tunahitaji kula. Kwa hiyo unaweza ukaamua either ufungue mwenyewe mgahawa kama unaweza kumudu, ukaajiri watu wawili watatu mnakuwa mnasaidizana, lakini ukaamua ufungue kibanda cha chips ni wewe. Ukiamua wewe unapika kwa order ni wewe, unatoa catering services ni wewe, kwa sababu kila itwapo leo binadamu tunahitaji kula. Kwa hiyo in case wewe ni mwanamke umekaa tu nyumbani, unaingia mtandaoni kila siku unajiuliza nifanye biashara gani, nifanye biashara gani, basi biashara ya chakula ni biashara sahihi. Kama una uwezo wa kupika nyumbani chakula wakala watoto au wakala fulani au wakala hata wewe mwenyewe, basi una uwezo wa kupika pia hicho chakula. Mwisho wa siku hicho chakula ukauzia watu wengine. Kikubwa tu nunua zako, ongeza sufuria kama ni mingapi. Kama ushazoea kwenda kununua nusu nusu ya mchele, basi ongeza, nunua kilo 5, pika pale. Na si kupika, unapotoa huduma ya kupika usifikirie kupika mavyakula mengi mengi, mwisho wa siku unaweza kuona hiyo ni faida. Unaweza kuanza na chakula kimoja tu, labda ukaanza zako labda pengine kukaanga miogo tu, au unaanza zako pengine kupika ugali tu, ugali labda ugali dagaa. Mwisho wa siku watu wanapozidi kukuzoea wengi, ndipo unaanza kupika na vyakula aina nyingine. Biashara namba 9 ambayo unaweza ukaifanya mwanamke, tunasema ni biashara ya nguo. Guys, wanawake wanapenda mionekano, watu wanapenda kupendeza. Kwa hiyo in case una passion na mambo ya mitumba, mambo ya nguo special, ni wewe tu. Na kwenye nguo pia unaweza ukaamua uuze nguo za watoto, nguo ambazo zinatembea sana. Na biashara ya nguo za watoto ukitaka uweze kuiwini vizuri, basi unaangalia, unatafuta watu wanaotoa huduma ya kuprint. Kwa hiyo unanunua zako t-shirt special, una print maneno fulani hivi amazing, kwa ajili ya watoto, either watoto wa kike, watoto wa kiume. Na hayo maneno unaweza, ideas za maneno unaweza ukazipata kwenye mtandao wa Pinterest. Unatafuta watu wanao print. Kama hufahamu watu wanao print, mimi mwenyewe ninaongea hapa natoa hiyo huduma, tutaongea tu kwa gharama nafuu. Mwisho wa siku zile t-shirts unaenda kuziuza. Mfano rahisi, kuna t-shirt kama hizi hapa, unaziona hizi t-shirt fulani zimetengenezwa kwa material ya polyester. Hizi t-shirt bei ya jumla ni shilingi 5,000. Lakini wewe ukija nikuprintie mimi hapa nitakufanyia shilingi ngapi? Shilingi 2,000 tu. Alafu jumla unakuwa umetumia shilingi 7,000. Wewe ile t-shirt ukienda kuuza 10,000, 15,000, hauna hasara yoyote ile. Japo hizi ni t-shirt za wakubwa, ila nimetolea tu mfano. Ni biashara moja nzuri sana kwa sababu mavazi ni kitu ambacho watu wanavaa kila leo. Biashara namba 8, ushonaji. Tailoring and design. Kwa hiyo kama una talent hiyo, basi nunua cherehani yako, fanya. Lakini pia kama una talent hiyo, si lazima uwe na cherehani. Unaweza ukawa winga tu, watu wanatoa oda ya nguo, wanakupa vipimo, wewe unampelekea fundi ambaye unamwamini. Lakini pia stili mitandaoni, watu wengi wanafundisha haya mambo. Kama haufahamu mitandaoni watu wanakufundisha, basi tafuta mazingira yako uliopo, mazingira ya kawaida, angalia maeneo yapi kuna cherehani, uliza nahitaji kujifunza nitafanyaje? Utapewa direction kwamba bwana unataka kujifunze 1 2 3. Ukikosa hayo maeneo nenda hata VETA, wanatoa hayo mafunzo jinsi ya kushona. Utaamua wewe specialize kwenye nguo zote, nguo za kiume, nguo za watoto, nguo za maharusi, ni wewe tu. Biashara namba 7 tunasema ni kilimo biashara. Hapa unaweza ukalima mboga mboga tu wewe mwenye nyumbani, ukazalisha pilipili, ukatafuta wale wamama ambao wanauza mboga mboga, wanakuwa wanakuja kwako kuchukua hizo mboga mboga au nyanya au vitunguu au hizo pilipili kwa bei ya jumla. Lakini kama sivyo, kama unazalisha kwa kiasi kikubwa, basi unaweza ukaamua wewe mwenyewe ufanyaje, huo unaenda unazipeleka sokoni. Kuna walanguzi kule utawakuta ambao wanachukua hizo mboga mboga za jumla. Kikubwa tu anzisha tu bustani yako nyumbani, kwa kuna system ya maji inaeleweka, basi biashara inakuwa kuliko kukaa tu unaamka asubuhi wewe na remote tu unaangalia movie. Hapana, tusifanye hivyo wanawake. Biashara namba 6 ambayo unaweza ukaifanya, ni biashara nzuri sana, ni biashara ambayo ina trend sana. Unaweza ukaamua uanze kuuza night dress pamoja na chupi. Chupi ni vazi ambalo mwanamke anavaa karibia kila siku. Kwa hiyo angalia mazingira yapi wewe unaweza ukapita, jitangaze, watu wakujue, Uza mtandaoni, watu wakujue, ni bidhaa ambayo inavaliwa kila siku. Na kwa nini itakupatia urahisi? Kwa sababu chupi haiuzwi 100,000, chupi haiuzwi 500,000, chupi 1,000, 2,000, 3,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanaweza kukiafford. Kwa hiyo in case hauna biashara ya kufanya, kwa mtaji mdogo tu hata shilingi 50,000, tafuta mzigo, huo mzigo anza kuuza. Lazima utakuachia faida kwenye 15,000, 20,000. Tumeelewana mpaka hapo? Biashara namba 5 ambayo unaweza kaifanya ni daycare. Daycare, in case upo tu nyumbani hauna mishe na una talanta ya kupenda watoto, basi nenda zako ustawi wa jamii, waambie nahitaji kuanzisha daycare 1 2 3. Tunafahamu kabisa sasa hivi watu wako busy, watu wanaenda maofisini wanatafuta pesa usiku na mchana. Sasa nani wa kukaa na watoto wao? Mtoto mdogo hana hata uwezo wa kwenda shule. Yes, itoe hiyo huduma na mwisho wa siku ukishaitoa yule mtu unamchaji kiasi fulani cha pesa, wala watoto ukija pale utaimba nao, watalala, watapumzika, mtafundishana vitu vidogo vidogo kama kuandika 1 2 3, kuimba A E I O U, ni vitu vidogo vidogo. Kitu kikubwa ni kuhakikisha usalama wao unakuwepo, kama kupumzika wanapumzika. Haihitaji gharama nyingi sana kama ambavyo unafikiria, ni kitu fulani cha kawaida. Na mwisho wa siku ukishakianzisha umepata wateja wengi, unakuta kuna idea fulani inakuja kwamba hii ni daycare, ngoja nianzie basi na pre and primary school. Okay? Baadaye unashangaa mambo yanatiki. Unashangaa inakuja idea uanzishe secondary school. Baadaye unamiliki na chuo kabisa. Biashara namba 4 ambayo unaweza kuifanya mwanamke ni biashara ya vipodozi na urembo. Kuna vipodozi mbalimbali ambavyo wanawake wanavihitaji. Wanawake wanajali sana ishu ya vipodozi, wanapenda muonekano mzuri wa ngozi zao ziwe nyororo. Tofauti na wanaume, mwanaume akijipaka tu baby care, biashara imeisha. Kwa hiyo mwanamke, biashara hii ni biashara nzuri sana. Kikubwa tu uangalie vipodozi vipi ambavyo vitawapatia matokeo mazuri watu ambao unaenda kuwauzia, iwe ni perfume, iwe ni lotion, ingia. Na haihitaji mtaji mkubwa sana, chukua tu vipodozi vichache vya kuanzia. Ukishaanza kupata wateja wale sana wanatumia vitaishi sana, watarudi tena. Kwa hiyo usitake kuanza kwa ukubwa, anza kidogo. Ukishaanza kidogo, baadaye hata unapopata flame sasa unaingia kwenye flame, tayari unakuwa una wateja wako tayari. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Biashara namba 3 ambayo unaweza ukaifanya, tunasema ni biashara ya matunda, juisi na uji. Biashara hii unaweza ukaifanya mazingira yote, lakini imeweka na uji basically kwa maeneo hasa yale maeneo yenye baridi kali. Uji ni biashara ambayo inatembea sana. Uji wako wa ulezi, uji wa mchele, uji wa nini. Lakini mimi nimeona hata maeneo yenye joto. Wewe angalia kama kina McJuice, wanapika uji pale, lakini anapata wateja wengi sana na ni wateja ambao tunasema ni mastaa. Kwa hiyo na wewe mazingira uliopo usifikirie kwanza kwa ukubwa wakati hauna mtaji bado, hapana. Nunua zako kama chupa 2 3, chupa kubwa za vikombe vile 12 za uji. Mwisho wa siku pika uji wako mtamu, weka Blue Band, weka makorokoro mengine pilipili manga sijui nini, pita tembeza kama ni maofisini, kama ni madukani, hasa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni ule. Lakini vivyo hivyo kwa juisi za matunda, kikubwa uzingatie usafi. Matunda asubuhi yaamka sokoni, hakuna mahali ambapo kwenye Tanzania utaenda sokoni ukose matunda. Tengeneza juisi zako vizuri katika hali ya usafi, hali ya juu, mwisho wa siku unauza. Vivyo hivyo na matunda. Nunua matunda mazuri, yakatakate vizuri, weka kama ni kwenye packages, tembeza, iwe maofisini, iwe chuoni, iwe wapi, au unaweza ukajenga kibanda chako fulani hivi nje ukawa unauzia pale. Hiyo ni biashara namba 3. Biashara namba 2 ambayo unaweza kufanya ni biashara nzuri sana. Unaweza kutengeneza hata 500,000 kwa siku. Tutasema ni uwinga. Kuna wanawake mawinga wamejaa sana pale Kariakoo. Kwa hiyo na wewe haijalishi upo Dar es Salaam, upo Kariakoo au upo mkoani, unaweza ukawa winga kwa bidhaa mbalimbali, bidhaa za majumbani, bidhaa sijui za nini nini. Winga ni mtu ambaye anamuunganisha muuzaji na mteja. Mteja anakutafuta wewe akiamini wewe una bidhaa, kumbe na wewe ile bidhaa unaenda kuchukua dukani. Kuna commission ambayo unapewa kwamba bwana wewe hii bidhaa sisi tunakuuzia 8,000, kwa hiyo wewe kauze kwa bei unayojua, wewe unaenda kuuza labda pengine 10,000, 12,000, whatever. Biashara nzuri sana, nadhani nikichanganua kwenye video hii haitatosha, itabidi nitafutie muda wake nichanganue. Ni biashara moja nzuri sana. Biashara namba 1 ambayo mwanamke anaweza kaifanya, tunasema YouTube content creator, yasikuchanganya maneno, au unaweza kusema content creation, yani utengenezaji wa maudhui, na hasa maudhui ya kupost YouTube. I say huwa nasikitika sana. Mwanamke unajua kufanya usafi, mwanamke unajua kupika chai. Mwanamke unajua kupika chakula na kila siku unapikia watoto wako. Na wakati huo mwanamke unamiliki smartphone, lakini mpaka leo kweli hauna YouTube channel. I say, YouTube channel kuna hela za kuokota kule, kuna hela za bure. Hapa nakuonyesha tu, unaziona channel hizi? Unaziona channel hizo? Hizo channel zote hizo ni za wanawake. Hawa watu wanatengeneza pesa, hawa watu wanalipwa pesa, tena ni mamilioni ya pesa. Ni aibu sana mwanamke kumiliki smartphone, unashinda unaingia TikTok, Instagram kuangalia umbea wa mastaa, na wakati huo muda ungeweza kurekodi video hata unavyopika chai, unavyofanya nini? Kuna siku unafanyaje? Unatengeneza pesa. Wazungu wametuzidi sana. Mzungu anafundisha jinsi ya kunyosha nguo. Je, mwanamke wa ufahamu? Haya. Mzungu anatufundisha jinsi ya kula. Mzungu anatufundisha jinsi ya kutembea. Ni vitu fulani vya kawaida lakini vina views nyingi. Watu hawa wameingiza pesa. Sasa wewe unasubiri nini? Unajua kupika, unajua kushona, unajua kufanya nini? Fundisha. Haijalishi, inaweza isiwe pengine YouTube tu, inaweza ikawa hata kwenye kozi za kawaida una magrupu yako ya WhatsApp. Fundisha mle. Unajua kupika keki, fundisha. Unajua kufanya hiki, fundisha. Wala watu mwisho wa siku ambao umeongeza kwenye hilo group wana uwezo wa kukulipa, wanatengeneza pesa. Usiipuzie hii idea ya kufungua YouTube channel. Mwanamke yeyote yule, ni bora ufeli kwenye biashara nyingine zozote 16 nilizokuambia, ila usiache kuwa na YouTube channel. YouTube channel unaongea chochote ambacho unakijua. Simuona wazungu anafundisha tu jinsi ya kutembea. Yeah, sasa wewe hujui kutembea kweli? Lakini anapata viewers zaidi ya milioni, anaingiza pesa ndefu sana. Hakikisha na wewe mwanamke leo hii unafungua YouTube channel. Kama haujui jinsi gani utafungua YouTube channel, niambie. Mimi nina kozi ambayo nafundisha jinsi gani unaweza kufungua YouTube channel. Utalipia gharama kidogo tu. Mwisho wa siku nakuelekeza kwamba bwana, YouTube channel tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi. Utashangaa ndani ya mwaka mmoja tu, umepambana mwaka mmoja tu, tayari unaanza kulipa, umerelax tu nyumbani. Sasa hapo hata ukisema ukae uangalie movie, hapo nitakuruhusu kwa sababu tayari unakuwa una kitu ambacho kinakuingizia pesa kila siku. Usizeeke hauna YouTube channel. All in all, katika hizi biashara ambazo nimeziongea, niambie hapo chini kwenye komenti ni biashara gani ambayo unatamani nije nichanganue nje ndani, nifanyie ufafanuzi vizuri zaidi, kuanzia gharama, kuanzia faida, kuanzia nini, kila kitu. Niambie hapo chini kwenye komenti. Lakini pia kwenye hizi biashara kitu cha kuzingatia, biashara changamoto sio mtaji. Biashara changamoto kwa mtaji ilikuwa ni miaka zamani. Changamoto sasa hizi biashara ni wateja. Kwa hiyo haijalishi unafanya biashara gani, aidha nimeitaja kwenye hii orodha au sijaitaja kwenye hii orodha. Kitu cha msingi ambacho nakusihi mwanamke, hakikisha umejua kujitangaza, iwe ni nje ya mitandao au ndani ya mitandao. Na kama haujui kujitangaza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, pia nina kozi ambayo itakusaidia kuweza kukuongoza jinsi gani unaweza kujitangaza Instagram kupata wateja. Mimi nafahamu watu wanauza vyombo, anajitangaza tu mitandaoni, anachukua vyombo dukani, anaagiza mkoani, huyo mtu hana duka hana nini. Kwa hiyo mitandao ina nguvu sana. Unaweza ukajitangaza mitandaoni ukawa hauna mtaji yote, lakini kupitia mitandao ya kijamii unatengeneza mamilioni ya pesa. Kuna watu, let's say, natolea mfano, tunauza magari. Wale watu sio kwamba wanamiliki yadi za kuuza magari, hapana. Yeye anauza, anaenda kwenye yadi kwamba bwana gari unasema milioni 5, yeye anaongeza 500,000 yake. Anatangaza mtandaoni tunauza gari la milioni 5 500,000. Gari ile ikiuzika yana faida shilingi ngapi? 500,000. Kwa nini? Nguvu ya mitandao. Nguvu ya mitandao. Usiache kujitangaza mitandaoni. Haijalishi utasikiza video hii, haijalishi utasikiza video sijui ya nani, haijalishi utasikiza ideas, hata upewa idea 200 au idea 300, bila kujitangaza, ndugu yangu, utaona kila biashara kwako ni ngumu. Na kitu cha mwisho kwenye biashara kinahitaji uthubutu. Lazima ujitoe akili ndipo uanze. Ukianza mambo mengine yatakuwa sawa, usisubiri uwe na kila kitu. Anza leo. Ukiendelea kusubiri hadi mwakani utaitazama video hii, lakini still utakuwa hujaanza bado tu upo nyumbani, haujui cha kufanya. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Naitwa Ezra. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo. Karibu tena uendelee kujifunza kupitia channel hii mafunzo mbalimbali kuhusu biashara, kuhusu biashara mtandaoni na mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na biashara. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.